Tuko na Marco Mzumbo ambaye anakwenda kumchambua au kumzungumzia mchezaji mpya ambaye amesajiliwa Simba hivi sasa. Steve ni mshambuliaji. Tutajua mengi kutoka kwa Marco Mzumbe, ni mchezaji wa namna gani, lakini pia anakwenda kuisaidiaje Simba. Marco, karibu.
Simba wametangaza usajili wa Steven Mukwala, ni mshambuliaji wa kati raia wa Uganda. Kama unavyofahamu Simba walikuwa na changamoto ya kuwa na striker wa kati, lakini wamemsajili Steven Mukwala ambaye ni striker mwenye uwezo mkubwa sana wa kufumania nyavu. Ni striker wa kati mwenye uwezo wa kufunga kila aina ya mabao ambao mastriker huwa wanafunga. Mabao ya kichwa, yuko vizuri hewani, lakini yuko vizuri pia kwenye mguu kwa maana ya kutumia mguu wa kushoto na kulia. Kwa ambao hawamfahamu Steven Mukwala, ana miaka 24, ni raia wa Uganda ambaye alikuwa anacheza katika timu ya Asante Kotoko ya Ghana, ambapo msimu uliopita alikuwa na takwimu nzuri sana za ufungaji akiwa amefunga mabao 16 na assist 5. Kwa hiyo utaona ni striker ambaye ukiachana kufunga lakini pia anaweza kuassist, kwa maana anakuwa na takwimu nzuri za kuweza kufunga mabao 21. Amechangia mabao 21, mabao 16 na assist 5. Kwa hiyo tunaona ni mabao 21. Kwa hiyo ni moja kati ya usajili ambao ni mzuri ambao unaenda kuwasaidia Simba. Sasa kwenye kunufaika hapo sasa anaweza kama amefanya vizuri huko lakini akashindwa kufanya vizuri katika timu ambayo amekuja nyingine, lakini hayo yote ni tunasema ni mchezaji mwenyewe kuweza kuadapt mazingira mapya ndani ya timu yake mpya. Lakini kwa hapo tu kwa kuanzia Simba amepata striker mzuri ambaye Ahmed Ally alikuwa anasema kwamba ni striker ambaye akipigwa cross yeye anagusa tu anafunga, ni mrefu zaidi kwa maana ana futi 6 na inchi 2. Kwa wale ambao wanafahamu mpira ni urefu sawa na Didier Drogba, urefu sawa na Fernando Torres, Dimitar Berbatov. Kwa hiyo ni vimo hivyo. Kwa hiyo unapata mshambuliaji mzuri, ana kimo kirefu lakini pia anaweza kufumania nyavu. Pengine huyu tuone nini atakifanya, lakini kwa hapo tu tayari ni mchezaji ambaye Simba amepata ni striker mzuri.
Shukrani sana.
Pamoja.